We mzee, hebu kama tushtuke pamoja wa. Sasa huyu mlami yako hapa ndiye ametuandalia hii kipindi leo, na hii ni pande ya Kilimani, Kilimani. Uko hivyo Kilimani, hapa ni kwa Chicken Inn. Na unacheki wako na confrontation na huyu mwenye analipa na huyu madam mwenye amevuta sasa, bas bas bas. So unacheki hata amejaribu kulipa, alafu hizo akarusha pesa chini. Na ude mwenye sana anapigwa, unacheki hata yesi kidogo, hajatoka zero, Ametupigania. Sasa huyu mlami, huyu mwenye unaona akiwa na hizi mbwembwe, ako na ama demu wawili. Ama demu wawili ni kama wako pamoja. So ni kama walikuwa shughuli zao, then sasa akakam kuwashikia food. Na bado mi kitu sielewi ni so far so good hawa wanaume wako hapa hivi. Mbona hawajasalimia huyu mzungu bana? Ama ni juu ni mlami kwani wanaogopa nini? Na ingekuwa ni mtu tu kama sisi bana mweusi. Si unaonanga vile sisi wanaume mtu akijaribu kupiga demu yake mbele ya watu vile huchanganyikiwa. Like vile huchangamkiwa. Sasa hizo zenye zimedunda nadhani ni maganji, siko rada ni nini. Sasa unaona mwenye naye alipigwa vile ako relaxed, hata huwezi sema naye pia amepigana. Huyu mlami so far anafaa kuwa ashatolewa nje. Sababu but wewe ukiangalia inaweza kuwa ni nini wanaulizana. Juu mi saa nilikuwa dhani labda chakula ni kidogo. Sababu reason nasema ikiwa imetolewa nje, ona saa mpaka anapata chance ya kurudi tena mpaka kwa hiyo counter. Na hawa watu tu wako huko hivyo nyuma wana watch. Wanawaangalia tu bana, sijui rada. Udem hapa bana waliambiwa kuja ni wanunulie pizza. Hii pizza anasikia hata sasa imemboo bana. Hii ni shughuli gani? Lakini kwa hao mademu wawili, ule mmoja huyu mwenye ameinama saa hizi, ako na haga, ukiachana kwa kapata. Anakaa fiti. Yaani huu mlami bana, hii kipara bana iko ile design ya Kabogo. Kabogo big up mzee. Juu sasa wanaongea waelewane nini? Unajua mimi nikienda kusolve kitu na mtu, alafu nione ashaanza kuleta vita, hatuwezi elewana juu sasa kuna kitu tunaongea. Juu hata unaweza niambia tubonge alafu uanze kunipiga tena ama tuanze kupigana. Na hizi ni nini mlami anashinda akirusha rusha chini? Ni maganji ama nini? Juu ama demo anazichukua sana. Then sasa unacheki yeye pia inafika mahali anakula moto na wao. Sasa anashangaa, we, ni nini mbaya na nyinyi? Kwani nyinyi pia mko hii pande ama eh? Ngoja sasa uone aanze kuvuruga kaka yenye nimekwambia kaka na haga. Ngoja ucheki. Na ujue sasa reason nasema huyu msi yako ametolewa nje. Hebu imagine so far tunaongea karibu 3 minutes. Hizi ni 3 minutes huyu mzungu amefanya kipindi hapa hivi kwa duka yenye. Bana mimi duka yangu nitakuchukua chukua cha mchezo eh. Sasa ndio hao wanachomoka hivyo. Wanaingia pande za nje at least sasa from side ya ndani kipindi inaisha. Hii uko sana najua hao mastafu wataongelelea hii story sijui mpaka lini. Sasa ndio hii part nyingine sasa unacheki huyo mlami na udemi yake bado akisumbuana sumbuana. Alafu sijui kama kuna mvua ama ni mimi niko jaba ama ni screen yangu ya penye na watch inanyesha. Juu mimi nilikuwa nikiona hapana hakuna mvua. Sasa aka ndio kale kaubwa anataka kupanda. Ako kagari si hata huyu jamaa.